Fountain Gate ambao haya, ngoja tuone itakuwaje. Ismail Aziz Kada atambaliza pasi murwa, pasi sukari inawekwa na yes, imejaa kama ni bao la mapema, bao la mapema. Juma Abushiri kinda la Fountain Gate anamweka hoi Omar Gonzo, bao la mapema dakika 2 likiwanyanyua Fountain Gate. Omar Gonzo mchezo wake wa sita wa clean sheet 4, lakini JKT Tanzania, tazama namna ambavyo alikwenda kutengeneza nafasi hiyo. Ismail Aziz Kada alichekecha akaipenyeza pasi nzuri kweli kweli. Juma Bushiri ilikuwa hamna namna nyingine, ilikuwa ni kuandamiza tu kwenye kamba, akiwatanguliza mapema kabisa Juma Bushiri, bao lake la pili hii akiwa na assist moja, michezo 14 Juma Bushiri. Haya, tambaliziwa kule lakini hehe, Sima, Gonzo we Henry hawezi kubaki salama. Henry David kaekewa ndani kule mlangani kule, chuma cha pili Ismail Aziz Kada. Ismail Aziz Kada anawafunga wajiri wake wa zamani, huwezi kuamini. Na nilisema sidhani kama atabaki salama. Makosa ambayo amekwenda kuwafanya safu ya ulinzi ikiongozwa na Omar Gonzo wa JKT Tanzania, mlinda mlango Omar Gonzo kwenye bench. Tizama pasi ambayo ilikwenda kuwekwa, wakaenda kufanya, lakini kosa zaidi akaenda kafanya Omar Gonzo, akaupitia ule Henry David kwa Ismail Aziz Kada, akaunyunyiza tu kwenye kamba kule, ilikuwa kuna namna. Henry David African Mess, tizama alikwenda akaona siwezi kufunga, mwenzangu yuko eneo sahihi. Ismail Aziz Kada akiandika bao lake la tatu msimu huu katika michezo 18. Jaribisha ndani huku, kataa Mukombo. Haya, wanarejea tena, tambaliziwa kule, Karabaka anaanza moja baada ya jingine. Saleh Karabaka anarejesha mchezoni JKT Tanzania. Karabaka akiandika bao la 9 katika michezo 22 ambayo amecheza msimu huu hadi hivi sasa ya ligi kuu ya NBC, akiwarejesha JKT Tanzania. Tizama namna ambavyo alikwenda kuchekecha Kayo Kiwele, hakuwa na mambo mengi, akaitandika tu. Mlinda mlango Machupa Kapili hakuweza kuona chochote, licha ya kutanua mguu hakuweza kufaidika na chochote kitu. Saleh Karabaka anawarejesha mchezoni JKT Tanzania. Salum Hamis, Salum Hamis anaimimina ndani huku, tikitaka nyingine imejaa kama ni goal. Bao gani hili linafungwa? Bao gani linafungwa na Paul Peter Kasuda? Meja Jenerali Isamuhyo inashuhudia bao jingine zuri kweli kweli, na safari hii iko ni JKT Tanzania dhidi ya Fountain Gate. Shughuli nzuri ambayo kwenda kufanya. Tizama hiyo hapo, tizama Salma Hamis, hiyo hapo, bao moja hivi la tikitaka akakandamiza kambani Paul Peter Kasunda, bao moja hivi kama la AI likimtoa macho Fred Felix Minziro. Kwa kweli kwa danganya toto. Tizama hiyo hapo, bao ambalo lilifungwa maridadi kweli kweli kama ile Brazil ya zamani.